Dakika 90 mzee wa Utopolo, tayari tumeshuhudia mambo yameanza sasa kuiva.
Na lazima watanyoshwa sana tu kwa huyu Manqoba. Boli linatembea, boli linasakatwa, boli linakwenda. Lani waimbie na kajimbo kidogo Coast mutoto yake nine pioyo. Hiyo michezo wanaocheza Coast Yanga si tushaimaliza. Waambie na uwezi kucheza na sisi yoyo. Mwambie na kacheza na kochezaga kilichompoza rangi yake. Kwa sababu na sisi na jezi nyekundu, yani tofauti kabisa. Na ndio maana yule wakanda kule Zanzibar kule na leo siku ya kwanza ndo mtu wa kwanza kwenda kufungua mlango wa Coast ile. Oh, tunaongoza ligi kuu. Yanga ana michezo mingapi mpaka unasema unaongoza ligi kuu? Ligi kuu ina mwenyewe, muongozaji pale juu ana mwenyewe, kiti kina mwenyewe. Sijui yani yule alikuwa amekaa siti ya dereva. Sasa dereva nimesharudi pale kileleni na Yanga kishakaaga pale juu kumtoa simuoni mimi.
Umuone wa kumtoa.
Yaani tumeanza kwanza na kibajaji kule mkoani Ruangwa. Leo tumekuja na tumempa mtu meza hapa. Kwa hiyo sasa kutoka kwenye kibajaji mpaka kwenye meza. Sasa yule wa mwezi wa 10 yule, yani tunazidi kupanda, yani kila kukicha tunapanda, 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 mwisho wa siku tutakuja kufika 10. Mpaka kufika tarehe 10 mwezi wa 10 goli 10. Kwa sababu tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa hiyo yule lazima apigike tarehe 10 mwezi wa 10 na goli 10.
Mtani huyo unamzungumzia.
Mimi sina mtani, mtani sasa amekuwa kibonde na ndio maana yule Mimi bora utamke hata Azam kidogo.
Mtani wako nani? Kama sio Simba.
Kikubali washasema wao wenyewe kwamba tufungeni wewe mkichoka mtatuacha, kwa sababu Toto la Mudi linaongozaga goli 2, lakini tukifika wanaume tunapangusa zote. Lakini yeye muulize, tukimkunguta moja tu hilo hilo kulikomboa waga hawezi. Yaani kwanza yule mtoto yule kushikilia bomba hawezi. Amebondwa kwanza dakika 60, hata na Mungu anaweza kubondwa dakika 60 huko. Lakini Toto la Mudi dakika 30 pepe mpaka dakika 90 piem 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 piem. Na mimi niwashukuru sana TFF kwa kutuletea video support. Video support hizi watu watakufa nyi. Nimekwambia nitatangaza ubingwa mpaka nikimbie, kwa sababu kama una pila lako la lile cha kubanga cha kubanga lile. Kwa hiyo video support
Upande wa pili kama wameanza milio vile.
lazima alie na bado hajasema. Yaani hapa bado, kwa sababu ukiangalia michezo miwili kadi nyekundu, ukiangalia zile kadi nyekundu mbili zote zimetokana na video support, kwa sababu refa hajaona ile, lakini video support kamuonyesha kwamba hey, umeme na huyo umeme. Kwa hiyo kutoka Kagera kwenda kule kwa Pamba zote zimesapotiwa na video support. Kwa hiyo hawa video support mimi naweza nikasema watu, yani katika msimu ambao nitatangaza ubingwa mapema ni msimu huu. Unaona nimepiga chuma ngapi? Chuma 6 zimekataliwa 4. Jinsi gani kwamba hiyo kutokana nini na video supporter. Sasa yule mtoto wa Mudi na pila lake la cha kubanga cha kubanga na anavyopenda vigoli vya penalti yule. Kwa video supporter hizi kala ya wachuya nitatangaza ubingwa safi sana.
Mapema sana.
Mapema sana mzunguko.
Kabla ya mwezi wa 10 kukutana.
Nimesema kabla ya mwezi wa 10 kwenda kukutana na wale wazururaji yake watoto wa Mode. Mimi tayari kombe la Golden Nifu. Yaani uhakika huyo aliondoka sasa hivi huyu.
Ukiachana na
Okelo, mechi za mwanzoni zile mpira ulimkataga hivyo mpaka watu wakasema oh, umepigwa humo. Ali abebe kiatu cha Golden Nifu. Kwa sasa man, lile pira la Mamelodi Sundowns na huyu kocha si ametokea kule kule nani South Africa kule. Wewe tulia, kupira kutoka kwa Manqoba lazima hata usha nani ya
Watu wanauliza kwa pila hili Selemani Mwalimu kweli ana namba kweli?
anapata. Alikujaga Chama, alitokaga Chama kwa watoto wa Mudi, watu wakasema Chama jamani, kwa kikosi alichokuwa nacho Yanga Chama atacheza. Chama sule pale kacheza yeye mwenyewe mpaka yeye mwenyewe sijui kimemsibu nini, mwisho siku kaamua kusepa. Nimesema atacheza na atafight vizuri tu. Nimwambia kocha awe na imani. Kocha naomba kwanza kwa huyu nani ya Tule huyu awe na imani, hata huyu mwa Selemani Mwalimu awe na imani. Aziz Ki kwa pale kuna miamba kama miwili mitatu haijacheza mpaka za Selemani Mwalimu hajacheza, Aziz Ki hajacheza. Kwa hiyo mimi najua kabisa na imani Aziz Ki atacheza na huyu nani Selemani Mwalimu atacheza. Selemani Mwalimu tulifungaga dakika 9 tu Zanzibar kule. Kwa hiyo mimi bado nina imani, imani ninayo na najua atafunga na atawafunga vilimilimi upande wa pili. Nimekwambia kwa pira hili la Uinome la Manqoba, watu wataonja joto sana.
Watu watapigwa.
Ni watapigika, watabufuriwa sana, watabondwa sana, watakung'utwa, wataacha shani, wataacha sana shati uwanjani.
Simalize maneno.
Nimesema mimi namaliza ukamala. Hebu cheki boli linapotembea. Kwani huyu tumemkunguta ngapi Coastal Union? Tumembufua goli 6, 2 zimekataliwa, 4 zimekubali. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakihitaji meza, kwa sababu huwezi kula chakula bila kukaa kwenye meza. Lazima ukae kwenye sofa, chakula uweke kwenye meza. Kwa hiyo mimi najua kabisa ili boli linapotembea kuna mtu tarehe 10 sio ataleta timu lake la cha kubanga cha kubanga. Nimesema hivi, kila mwana Yanga sasa hivi, yani huu ni mtoli minyama minyama.
Kwa hiyo tunaweza tukaona msimu huu watu wanachukua ubingwa kwa magoli.
Nimekwambia hivi, msimu huu sio kwa magoli, yani tunachukua vyote kwa pamoja, yani tunachukua ubingwa kwa njia ya pointi 3 muhimu zikiwa nyingi nyingi, tunachukua kombe la Golden Nef pamoja na magoli ya kutupa, yani kwanza magoli ya kutupa mpaka pointi za kutupa zitakuwa za kumwaga, zitakuwa kama yani magoli yatakuwa kifurufumbi, kwanza hizo pointi zitakuwa za kifurufumbi. Kwa pira hili ambalo linatembea Coastal Union ikatembezewa pira Uinome Mpira Uyanga Sule nimepiga paka mpaka alomfunga. Mimi najua Coastal Union alitumwa na watoto wa Modi, lakini mwenyewe kala miguu ya meza hapa kama akasimame. Kwa hiyo mimi nikiwa kama rais wa Tanzania, boli limetembea, boli linasakata, boli lina njia zake. Eh bwana, kwa pira hili la Manqoba watu wataacha shati, wataacha shati sana uwanjani.
Wataacha ndala.
Eh bwana, wataacha shati na ndala sana, watatembea vifua wazi. Subiri hiyo mwezi wa 10 niende nikampe haki yake. Huyu Coastal Union nimempa dawa inaitwa Zekiwa kwa Kiswahili, yani dawa. Yani Kiingereza Zekiwa, kwa Kiswahili dawa.
Sawa, kila la
Tukutane tena Jumatatu. Tunakuja sana na JKT Tanzania yuko mizani. Yule naye lazima aache shati, aache ndala. Mwenzie kaacha shati, kaacha ndala.
Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.